Mwanzo tulipita tukaona ilikuwa stage ya chini kabisa, na tukaja zamu nyingine ambapo yale mahandaki yalikuwa yamesukwa nondo, lakini sasa tumekuja tumeona wanaanza kuondoa hata mitambo ya kujengea, na kwa tunavyoelezwa kwamba Disemba katikati wataanza kujaza maji. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba leo kuna chanzo ambacho kinakwenda kuleta megawati 2115.
Kila nikifika hapa naona progress ni kubwa, yani mradi unaendelea ujenzi wake kwa kasi kubwa. Ambacho naweza kusema commitment ni kubwa sana kwenye ujenzi wa huu mradi kwa maana ya Watanzania, lakini pia yani ambao wako hapa kwenye huu mradi wanaosimamia kutoka rohoni. Lakini pia niseme tu serikali pia inaonyesha kweli imedhamiria mradi huu uweze kukamilika na tuweze kuzalisha umeme kwa megawati hizo zaidi ya 2000. Kama tunavyofahamu, ili tuweze kuwa na maendeleo, nishati ni kitu cha muhimu sana. Nishati ya umeme ndio msingi mkubwa wa maendeleo.
Leo nimefika hapa nimekuta huu mradi umeshakamilika karibia 80%. Ni jambo ambalo limenishangaza na kustaajabisha sana. Mambo yanakwenda tena yanakwenda kasi kweli kweli. Tushirikiane na serikali yetu, tushikamane kwa pamoja, tuhakikishe mradi huu unakwenda kutimia, sababu ni kuhakikishia Mtanzania mwenzangu kesho yetu kwenye swala la nishati umeme ni njema kuliko wakati mwingine wowote. Hongera sana serikali yangu.
Ili mradi huu uwe endelevu au uendelee kuwa hai, ni lazima sisi Watanzania tuwekeze nguvu zetu, na nguvu zetu ni lazima tufanye shughuli za kibinadamu ambazo ni endelevu. Tukiwa na shughuli za kibinadamu ambazo sio endelevu, huu mradi hautaendelea, na maana yake ni fedha yangu, fedha yako imepotea. Tunazungumzia suluhisho la miaka mingi, na huenda tukafanya biashara na nchi mbalimbali ya umeme. Sasa suluhisho hili haliwezi kupatikana kama mimi na wewe tutafanya uharibifu wa mazingira.
Leo nimepata fursa ya kutembelea mradi. Kwa kweli taarifa zinasema mpaka mwezi Oktoba mwaka huu ilikuwa imefikia 77%, na kweli ukiangalia hizo 77% kweli kazi imefanyika, ni kazi kubwa, ni kazi nzuri.
Kwa kweli kikubwa ambacho nimekiona kwenye huu mradi sasa hivi naiona Tanzania mpya, kwa sababu huu mradi ni mkubwa na kinachoonekana unakwenda kutekelezeka.
TANESCO, tunayaangaza maisha yako.